Mama, huyu ndio msichana wako
Ndio msichana wangu huyu. Na huyu ni wangu wote.
mnafanana.
Eh.
Oh, ulikuwa umelazwa.
Nilikuwa nimelazwa lakini nikaomba madaktari ruhusa.
Mbona inafanya hivyo? Oh.
Usiku kuwa nimesikia vizuri.
Oh. Hebu tafuta mic ingine yenye pigi kelele please. Inapiga kelele sana.
1, 2.
Sasa vile nilipimwa na madaktari, hiyo ugonjwa kuonekana kabisa. Walikuwa wananiambia ni ulcers uko nayo, nikawaambia hapana. Kunipima hakuna. Wakaniambia ni pressure uko nayo ama ni kisukari, nikawaambia nipime tu vitu zote. Vile nilipimwa, sikusikia hata kitu, hata vizuri, hata kitu haikuonekana. Sasa ndio tena nikasikia tu na sweat tu mwili.
Una sweti maji inatoka kwa mwili.
Inatoka kutoka.
Na imekusumbua kwa muda gani?
Hiyo ugonjwa. Sasa nilikuja kusikia ni hiyo mambo ya samba. Hiyo ugonjwa yangu yani ilikuwa inaniwasha hii mguu yote.
Kuna miaka ngapi yani?
Miaka ni 60 sasa niko nayo.
Hii yani miaka ile umeteseka.
Oh, ugonjwa ni miaka kama 10 hivi.
10. Miaka 10. Lakini unajua ukikaa hivi mama hauonekani mgonjwa.
Na sionekani kabisa.
Wewe unaona mgonjwa? Wewe ukimwona utaona ako mgonjwa. Unaenda hospitali, unapimwa, hakuna ugonjwa. Hii si ugonjwa. Hii ni mambo ya uchawi. Na utapona tu leo, na utaenda tu ulale kama mtoto mdogo na ushukuru Mungu.
Amina.
Kwa sababu hii samba ilianza pamoja, hii samba imeanza na mzee mwenye alikuwa mzee wako, ikaja na watu ambao mimi siwezi kuwataja kwa sababu wewe unajua wenye mnahusiana hapo, wenye wanasongeza songeza hapo. Si wewe unawajua? Sitaki kuongea. Sasa hapo ndio uchawi umeanzia. Halafu sasa huu uchawi unaanza kusukumwa mpaka hata kwa watoto. Kuna vijana wangapi?
Kuna vijana wawili.
Wako nyumbani.
Mmoja ako hapa, mmoja ako nyumbani na mmoja ako Nairobi hapa.
Ni wa mmoja ako nyumbani.
Huyo ako nyumbani, ni mtu huyo alisema kama anataka apate shamba yake haraka, auze aende kivyake.
Ause. Aende kivyake. Kwa sababu sasa wasasukuma ile roho ndani.
Anakula vitu mbaya, hiyo mabangi, ubeli, sijui ingine inaitwa bogere, bogoro.
Pombe. Tafuta mic nzuri.
Hata Sura alikuwa amefika university akasoma miaka 2 na akawachia hapo, akakimbia kabisa, akawachana naye.
1, 2, 1, 2.
Miaka 2 university akaachana.
Na aliacha kabisa.
Akaachana. Sasa kwa hapo ni kubeli, bangi, pombe na anataka ause.
Na anataka auze lakini hawezi uza sasa.
Ni
Tunakaa ngumu.
wewe ndio umekaa ngumu. Lakini sasa
Baba yake, hata baba yake hako.
baba yake amekaa ngumu pia.
Na mwingine ako hapa Nairobi. Hata yeye nikimuongelesha saa ingine nimwambie hii jambo unafanya ni mbaya, anakata simu saa hizi. Hataki kuniongelesha.
Sasa hao wote hawakusaidii.
Alikuwa ananisaidia siku wako kikazi ananisaidia, lakini siku hizi aliniambia amenunua gari. Hata hiyo gari sijaiona. Sasa hiyo nilikuwa nataka tu pastor muombee yeye na yeye asiingie kwa hiyo mambo mabaya kabisa.
Huyu wa nyumbani ako na bibi.
Alikuwa bibi hana. Bibi aliacha katoto, sasa mimi ndio nalea.
Sasa mwenye amebaki ni mmoja. Ndio huyu ako hapa Nairobi. Nayo ukijaribu kuongea anasima simu.
Anazima simu, nikimwambia hiyo jambo usiende hapo ni mbaya, anakata simu.
Naye ako na bibi.
Bibi Hata saa hiyo aliniambia leo anaenda graduation, lakini hawakaangi pamoja. Walikuwa pamoja, akaniambia ati huyu msichana ni mchafu, hata haosi mtoto. Nikamwambia hata akimwambia aoshe mtoto, msichana anakasirika. Sasa na kijana alikuwa anatumia pombe. Wakakosana kabisa. Msichana anasema si ukufe tu uende mochari niwache kukuona. Sasa kijana kuangalia hivyo, sijui vile sasa mambo walikuwa kwa nyumba, nikasikia msichana ameenda kwa sister yake. Lakini mtoto ako shule, ni yeye analipia hiyo mtoto pesa ya shule. Sasa leo sijui alienda graduation yeye ya huyo mtoto wake.
Mama, umeelewa vile nimesomesa? Hiyo ndio shida ya madhabahu inafanyika kwako. Hata huyu ambaye amenunua gari bado hatakaa na ndoa mpaka wewe uende kwa madhabahu uwarudishie nyota ya ndoa. Huyu msipo, kama si mmeweka nguvu, anauza amalize yote, arudi tena kukwambia, mama, nitakaa wapi? Hakuna mahali nitakaa.
Ni kweli.
Nisonge. Utamtupa? Si ni mtoto wako?
Hawezi kumtupa.
Basi itabidi tena umsongee hapo kando, mwambie lala hapo. Atauza yake yote, tena atakuja kukwambia alale jikoni.
Enyewe.
Na nyinyi mkae ngumu, muende kwa madhabahu, arudishiwe nyota yake, aoe, na pia na yeye maisha yake yabadilike. Na huyu wa Nairobi, vile leo mnaenda kwa madhabahu, pia yeye atakaa na bibi yake na atakusaidia na atakuishi.
Lakini Pastor, huyu bibi kwao sioni kama ni watu wazuri. Ni wale watu wanakimbia na mafarasi usiku.
Wanakimbia na mafarasi usiku?
Na mimi sijui hiyo mambo. Sasa nilikuwa nataka watengane kabisa, lakini atuachie mtoto.
Awaachie mtoto.
Apate bibi mwingine.
Nikuulize swali. Huyu mtoto ni wako?
Gani?
Huyu. Ako kwake?
Hapana. Ako nyumbani.
Ako nyumbani. Ako na mtoto? Oh. Okay, huyu ako nyumbani. Alikuwa kwa ndoa?
Alikuwa kwa ndoa lakini alitoka juu huyu mtu alikuwa na bibi mwingine.
Alikuwa ni nani alikuwa bibi wa kwanza? Ni huyu. Hebu mpe mic.
Sasa huyu kijana alimdanganya wakati.
Wewe ulikuwa bibi wa kwanza ama wa pili?
Hapana. Alikuwa na bibi mwingine lakini Alikuwa na bibi mwingine lakini sikuwa najua.
Ongea kwa sababu, ongea kwa mic.
Sasa akanidanganya tukakaa na yeye.
Mlikaa miaka ngapi?
Hatukumaliza mwaka.
Ukashika mimba.
So venye nilishika mimba ndio nikagundua ako na bibi nyumbani. Mimi nikaamua kutoka.
Sasa uko na mtoto mmoja ama wawili?
Mmoja.
Ako nyumbani.
Tuko na yeye hapa tu.
Hapa, ako hapa?
Nairobi.
Ako hapa Nairobi. So mko masista wangapi?
Wawili.
Na huyu. Na wewe sasa?
Kwake.
Wewe unakaa kwa huyu. Wewe uko na watoto wangapi?
Watatu.
Sasa wewe uko kwako. Mama, niulize swali. Yule mkubwa, yule mwingine ako nyumbani amekuachia mtoto. Si ndio? Huyu ako na mtoto, si ndio? Huyu mwingine ameoa mchawi, kulingana vile wewe unasema. Naye unasema aende akuachie mtoto, si ndio? Sasa nikuulize swali hapa.
Uliza.
Wewe, mama, ukiona mtu amepika chapati, customer akuje mmoja akule aseme ni mbaya, customer wa pili akuje akule aseme ni mbaya, wa tatu akule aseme ni mbaya, chapati ndio mbaya ama macustomer ndio wabaya? Tuongee na
Chapati ndio mbaya.
Chapati ndio mbaya. Basi mama, hawa mabibi wameoleka kwako. Huyo bibi mwenye ameoleka kwako si yeye mbaya. Wenye wabaya ni madhabahu yako kwako. Wewe ndio mke wa kwanza kwa mzee wako. Wewe ndio mke wa kwanza. Na mzee wako baba yake alikuwa na mke mmoja? Sawa. Sasa kile kimekuja kwako ni madhabahu ya talaka. Kwa Kwa sababu sasa huyu ameenda kwa mke wa pili, huyu mwingine mke wa pili, huyu mwingine naye tunataka alete mke wa pili. Ni madhabahu ya talaka. Kila ambacho unastahili kufanya ni uvunje madhabahu, watoto wako wakae kwa ndoa. Kwa sababu ukipata wazimu kwa barabara akumwagie matope, alafu anze kwambia usiniletee wazimu wako, nitakutandika mimi, sio ndio nilikuroga. Umenielewa? Watu wakikuangalia watasema wazimu ndio mbaya ama wewe ndio mbaya?
Wewe ndio wazimu sasa.
Sasa wewe ndio wazimu. Sasa hatufukuzi huyo dada, bali tunatoa ile roho iko ndani ya ule dada, akae dada mzuri, waishi na mzee wake. Kwa sababu wazimu hata ukimfalisa, kwa sababu huyu mtoto wako hata akifukuza yule, baada ataoa mwingine kama huyu. Kwa sababu gani? Wazimu hata ukimfalisa nguo smart na umkalisa hapo, mwambie usitoke, utampata kwa matope. Kwa hivyo hata huyu kijana yako tumubadilishie bibi, pia tutambadilishia, lakini upate huyu ni jambazi amemdunga kisu. Kwa nini? Ile roho inayofanya kazi ndani ya ule kijana yako ndiyo inayompeleka kwa vitu vibaya. Kwa hivyo tukitoa hiyo roho ndani yake, tutoe hiyo roho ndani ya huyu dada, ataoleka ndoa nzuri, hata wewe utafurahia. Na hata huyu mwenye ako nyumbani atapata mume, mke, aache pombe, hata umuone kanisani anahubiri mpaka ukae mahali useme, ah, na ni yeye, ni yeye. Kile kinafanya kazi ni ile roho imewekwa ndani mwake, yeye si mbaya. Umenielewa mami? Sasa huyu kijana yako ni wewe utafute sacrifice, uende kwa madhabahu, utoe kwa sababu ya watoto wako wapate nyota ya ndoa. Kwa maana kile kinafanyika ni hiki: wakati madhabahu mabaya yameinuliwa katika familia, huwa yanaanzanga kufuata watu. Wewe unafuatwa na magonjwa, hawa watoto wanafuatwa kwa ndoa. Umenielewa? Sasa huyu mwenye unasema ambaye amepata gari, kwa sababu ya ile madhabahu wameinua pale, atakuwa anakunywa pombe mpaka unasikia amelala kwa klabu. Kwa nini? Si kupenda. Wakati waliinua madhabahu ya samba, wewe wanakupiga na ugonjwa, alafu wakupige na stress. Ukisikia ule wa Nairobi amekunywa, amelala kwa klabu, stress. Usikie huyu hana mtu, stress. Wa nyumbani, stress. Ili wakumalize kabla ya wakati wako. Lakini sasa tunaenda kwa madhabahu, tutawanyamazisha na familia yako itaonekana. Naamini nikifundisha huyu mama, kuna mtu anaelewa kenye nasema. Hata kuna mtu hapo unataka kuacha mzee wako, unataka kuacha mume wako. Kuacha mume sio shida. Niulize swali. Ukiacha kununua mtumba hapa, soko yenu ni wapi? Soko.
Suneka.
Ukiacha kununua mtumba Suneka, uje Kisii Town ununue mtumba, umenunua nini?
Ni mtumba tu.
Ni mtumba. Chenye ulichange ni nini? Ni soko. Lakini chenye uko nayo, mtu mwenye ukimwi akitoka ushago akuje hapa Nairobi, atakuwa na ukimwi ama atakuwa amepona? Sasa ni tuangalie, tutoe ile roho ambayo imeingia kwa familia yako mami. Hii yenye inafanya unalazwa kila wakati hospitali, kila wakati hospitali. Wataanza kukuita mchawi. Kuna watu hawatakuangalia. Maana madhabahu ya Baba yetu ya mbinguni yatakupigania. Ukirudi nyumbani, kuna watu wataangalia chini, hawatakuona kwa macho, watasema amepelekwa Ukambani, watasema kuna mahali amepelekwa, lakini ni Yesu ataanza kupigana na wao. Wakikataa, wakikataa, madhabahu ikikasirika, inaanza kuwaua. Sikiliza, wakati walichukua Mungu sanduku la agano wakalipeleka katika mungu wa Dagon, wakati madhabahu yalikasirika, mungu wa Dagon alipatikana chini ameinama. Walipomuinua tena, walipata amevunjika vipande vipande. Wakati madhabahu ya Mungu yakiinuliwa katika familia yako, wachawi wakikataa kutii, inaanza kuwaua. Na leo hii tunaenda Mtu anaenda kupokea nyota yake, na ukienda nyumbani mchawi wako asiponyamaza, madhabahu yanamalizana na yeye. Kwa hivyo ukitoka hapa mama, wakienda kuweka tena, utasikia kuna mtu amegonjeka vile uligonjeka. Utasikia kuna mtu amegonjeka tumbo hivyo amekatika hivyo, wataanza kukatika. Si umewaua. Wakati unaenda kwa madhabahu, madhabahu yenye nguvu yanaanza kupigana na maadui zako. Leo utoki hapa na ugonjwa, ugonjwa unaachia Yesu, wewe uende mzima. Una swali ama umeelewa? Basi kipindi cha maombi nitakuombea na utakuwa mzima kabisa. Na upokee uzima mami, uwe mzima kabisa, uwe mzima, upate nguvu kila mahali.